Zungumzia uwezo wa mtoto kushika na kuiga tabia tofauti kutoka kwa wazazi wake, ambapo hii tutaiangalia katika sehemu mbili kuu, na katika sehemu hizo ni tangu pale hajazaliwa na mpaka amezaliwa hadi kufikia miaka 18. Na katika hilo basi, msikilizaji, tumeona kwamba kumekuwa na tabia tofauti tofauti ambazo zinatekelezwa na watoto, na wakati wanatekeleza tabia hizo unaweza ukajiuliza kwamba tabia hii ameipata wapi? Tabia hii ameirithi wapi mtoto? Kama mzazi unajiuliza ni kipi kimemtokea mwanangu, mbona ana tabia hizi? Lakini kwa kujua ama kwa kutojua, pengine zile tabia amezirithi kutoka kwako wewe mzazi, amezikopi kutoka kwako wewe mzazi. Ndio maana mtoto anakuwa anatekeleza tabia za aina tofauti kama ambazo wewe mwenyewe mzazi unazishuhudia. Leo katika kipindi hiki cha Dira ya Mwanamke, katika sehemu hii ya malezi, tunaye mwanasaikolojia. Yeye huyu ni Jiwa Hassan. Anatueleza kwa ufasaha kabisa, kwa utaalamu kabisa, ni jinsi gani, ni kwa namna gani hasa mtoto anaweza kushika na kuiga tabia kutoka kwa wazazi wake. Basi tukianza, hemu tuangalie kipindi ambacho kabla hajazaliwa ni vipi mtoto anaweza kushika vitu kama hivyo.
Ukuaji wa mtoto una matabaka kadhaa. Tabaka la kwanza labda ni kabla hajazaliwa mtoto huyu, ni prenatal developmental changes. Mtoto huyu anavyojengeka ndani ya mwili wa mama yake, tunasema kwa kiwango kikubwa sana tegemeana na mama huyu anakula vitu gani. Pia yes, chakula anachojenga anakula mama, kama chakula chenye madini ya kumjenga mtoto, kwa mfano kama madini ya calcium, zinc, iron, vyakula vya seafoods hivi. Vyakula anavyokula mama pia ni vyakula ambavyo vinamjenga mtoto vizuri ndani. Kwa mfano kama anakula vyakula vya kumjenga mwili mtoto huyu, basi ni nzuri kabisa. Hata zile phase, ile vipindi mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, placenta inapitisha baadhi ya vitu kwenda kwa mtoto na uchafu wa mtoto pia kwenda kwa mama, inakuwa filtered katika ile sehemu. Baadhi ya vitu anavyotumia mama kipindi hicho cha ujauzito vina athari ya moja kwa moja kwa mtoto. Kwa nini? Kwa mfano kama tafiti ilifanyika katika Los Angeles, Marekani, kuangalia darasa la wanafunzi ambao wazazi wao walikuwa wanavuta sigara sana na wanywaji wa pombe katika ujauzito wao, ilionekana uwezo wa akili wa watoto wao ulikuwa ni wa chini sana, walikuwa na mental retardation, lakini pia walikuwa hawawezi kuvumilia masuala ya emotions, walikuwa na rahisi kuhamaki, wakorofi korofi. Na tukumbuke katika hii miezi ambayo mtoto anakuwa anakuwa, kuna kipindi ambacho mtoto huyu anakuwa anasikia kila kitu kutoka nje. Pia ubongo wake unajengeka kwa spidi kubwa sana, kama kuanzia mwezi wa pili spidi ya ujengaji wa ubongo ni mkubwa sana, na mwezi wa 7 ni kipindi ambacho mtoto anasikia kila kitu kutoka nje, kama music ya nje, maneno ya nje, hamasa, mpaka sauti na milio mbalimbali, hata lugha anaweza kuisikia kutokea nje japo yuko ndani ya mwili wa mamake. Kwa yote ya ujengaji wa mtoto na spidi ya ujengaji wa ubongo inategemea zaidi mazingira ya mama, anajiwekaje, anakula nini, na pia ana misongo ya mawazo au hana stresses kubwa ambazo za kijamii za nje. Mama anayepumzika vizuri, anayepata muda wa kupumzika, akafanya mambo kwa utulivu, na pia akajiweka katika maeneo ya amani na furaha mara kwa mara, ujengaji wa mtoto ubongo wake unakuwa ni vizuri sana. Cognitive developmental changes ya mtoto inakuwa iko katika hali nzuri. Kwa hiyo tuangalie wazazi wetu, sisi wanaume namna gani tunavyotreat wake zetu kipindi cha ujauzito, kina athari moja kwa moja katika ukuaji wa ubongo wa mtoto, kwa sababu huenda tukaona kama tunamsaidia mama, kumbe mambo mnafanya kumpa vikemikali, kumtoa kwenye out akanywe pombe akanywe nini, vyote ni kumwathiri mtoto. Kwa hiyo lazima tujue kabisa ina athari ya moja kwa moja. Kwa mfano swala kama la pombe, ilifanyika tafiti ikaonekana, je, mama mjamzito kiwango gani cha pombe anaweza akatumia? Yani kama glasi ngapi? Ikaonekana hata glasi moja tu ya pombe haimtoshi, haimfai kabisa kutumia kutokana na madhara ya yule mtoto anayekuja kupata baadaye. Lakini pia swala zima la genetics, pia inawezekana genetics, ukoo aliotoka nao mtoto huyu, uwezo wake wa akili ukawa kutokana na asili yao.
Msikilizaji, hivyo ndivyo basi mtoto anaweza kushika na kuiga tabia ambazo kutoka kwa wazazi wake, kutoka kwa mzazi wake ambaye ameweza kumbebea mimba kwa muda huu ambao tuseme kama ni miezi 9 ama miezi 7. Kuna vitu ambavyo yeye anavirithi kutoka kwa mama yake. Lakini pia tukiangalia hapo kwamba tambua mtoto anaweza kushika tabia zako tangu akiwa tumboni kwa mujibu utakavyojiweka wewe mwenyewe. Vile unavyojiweka na yeye ndivyo mtoto anachukua tabia zile zile, kama tulivyomsikia hapo mwanasaikolojia amezungumzia masuala ya tabia kama vile tukiangalia vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokunywa na vitu kama hivyo. Lakini pia amezungumzia Swala la urithi. Hivyo ni kwa upande wa mtoto kabla hajazaliwa akiwa tumboni kwa mama yake. Lakini je, mazingira yakoje baada ya kuzaliwa mtoto huyu? Kwa hiyo tunaona kwamba kwa mujibu wa mwanasaikolojia huyu atazungumzia kwamba kuna mazingira ambayo yanachangia mtoto kushika tabia, kutekeleza tabia ambazo wazazi wake anawakuta nazo. Kwa ufasaha zaidi, kwa upana zaidi, tumsikilize Jiwa Hassan anatueleza hilo.
Kundi la pili, awamu ya pili ya ukuaji wake ni baada ya kuzaliwa. Yes, tunaita kitaalamu kama ni postnatal developmental changes. Baada ya kuzaliwa pale nje, jamii inayomzunguka na mambo anayoona anamsaidiaje. Kipindi hichi mtoto anakuwa na udadisi mkubwa sana na pia anakuwa na utambuzi wa mambo ya haraka haraka. Anapenda kuunda vitu na kuvivuruga vuruga, akaifanya vitu ambavyo sio hai vikatembea. Kwa mfano udongo, atatengeneza mtoto, atambeba, atakuwa anamuongelesha kama mtoto mwenzake, madoli anayazungumzisha, magari ya vibiliti, magari ya kamba anazungusha zungusha njim njim barabarani. Kipindi ambacho nataka ajifunze zaidi, kwa sababu anaona ukubwa anaendesha magari, nataka afanye kama wakubwa, ajionyeshe, aonekane kama anaonyesha kwa ukubwa kama babangu. So kipindi hichi kipindi ambacho anajifunza mtoto sana. Kwa hiyo gari ya vibiliti anatengeneza, anashangaa mwezi, labda mwezi hii, mwezi usiku unaonekana, mchana unaonekana, mwezi uko wapi baba? Mbona mchana sionagi mwezi? Kwa hiyo hapa ndipo kipindi ambacho anakuwa na mdadisi wa maswali sana kwa baba, kwa mama. Maswali yake anakuwa anauliza sana kwa wazazi wake wawili, na asipojibika vizuri, akiwa rejected, akiwa anadharaulika, anachekwa, kipindi hichi anatengenezewa fear, anapewa hofu kwamba usizungumze tena. Wewe ukizungumza tunakuchekaga, tunakuzomeaga. Ndio maana kuna baadhi ya adhabu zingine kwa watoto ni mbaya sana. Unapomcheka mtoto akifanya jambo akadondoka, ukamzomea, akafeli, ukamdhihaka, maana akili ukamzodoa na nini, yote na athari kubwa sana kipindi hichi udogo, kwa sababu anaona kama jamii hainipendi, anatafuta pattern zake mwenyewe na marafiki wengine katika udogo dogo ule ule, akaanza kuharibika. Lakini pia kipindi hichi cha udadisi na utambuzi, kipindi mtoto anaanza kawa anaombea ombea, pia anachunguza kitu, anashangaa, he, baba nimeona kwenye TV wote wamebusiana, he, kama nyinyi, yani anakuwa anazungumza vitu ambavyo anaviona kwenye TV afa analifanya na nyie. Kwa hiyo akaona vitu mnafanya nyumbani vya kawaida mbele ya mtoto, mnaangalia vitu vya ajabu mbele ya mtoto, ataviongea shuleni, vya shuleni ataviongea nyumbani, kwa sababu yeye anataka ajifunze kwamba vitu hivi ni sawa au sio sawa, na mimi nifanye au nisifanye. Kwa hiyo wazazi nyinyi wawili mnapokuwa mshirikiana katika malezi ya mtoto huyu, mnamsaidia pia ajue mambo ya kuyafanya, mambo ya kuyaacha. Kila mtu alikuwa mtoto mwanzoni. Lazima tujue tunafanya nini mbele ya watoto wetu, na pia utambuzi wa mtoto unahitaji wazazi wawili, kwa sababu huyu akimwambia hichi, yule anamwambia kile, familia inakwenda. Hata kama ni single parent, mwenzako hayupo na wewe, baba amefariki au mtalikiana au mlipata mazingira ambayo hamkutarajia mtoto huyo, mwisho wa siku ni kwamba ukubali jukumu la kumlea mtoto huyu ni la kwako kwa asilimia zote 100.
Hivyo ndivyo ambavyo tumemsikia mwanasaikolojia akizungumza zile tabia ambazo watoto wanazishika baada ya kuzaliwa, na tumeona kwamba ni vile ambavyo wazazi wanavyofanya na mtoto anakuwa na uwezo mkubwa wa kuiga katika yale matendo ambayo anayaona kutoka kwa wazazi wake. Basi kama wazazi tunapaswa kuwa makini katika yale ambayo tunayafanya ili watoto wetu waweze kuwa na tabia nzuri, waweze kuwa na tabia njema, waweze kuwa na heshima kwa ujumla kwa watu wote. Baada ya hayo, mpenzi msikilizaji wangu, ni wakati mwafaka basi wa kukupa wewe burudani uweze kupumzika kidogo, uweze kupata burudani.